Usisahau kusubscribe hapo chini. Mimi naitwa Nicholas na hii ni TVX. Sasa kama haujapata kusikia voice ambayo Haji Manara aliyomcharukia Hassan Mwakinyo baada ya kupoteza pambano, sasa nakusikilizisha hapo mbele, alafu kabla sija kusikilizisha, na haya ndio yalikuwa majibu ya Hassan Mwakinyo. Alimwambia kwamba kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako bwana mkubwa, kwa nafasi yako haukupaswa kuongea kama vile. Pili, ujue mimi ni Mswahili mwenye maneno ya hovyo kama wewe, lakini kwa heshima yako sitakujibu kitu katika ile voice yako. Asante sana. Sasa hayo ndiyo maneno ya Hassan Mwakinyo. Sasa naomba nikusikilizishe hiyo voice ambayo Haji Sunday Manara alimwambia Mwakinyo.
Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni, kwani hata hawajui kama Nike yao wamevaliwa dade. Huyu muongo muongo wala mdharau, anakuwa mtu wenyewe rofa. Hatuwezi kwa Nike, kampuni kubwa, hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Waangalie ile pambano, hawafiki hata watu milioni 100 duniani. Sasa utahangaika nao sio 150 hawafiki, utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huyu ameona kama chale tu, kwa fanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya, eti viatu vilikuwa vinamfinya, eti viatu vilikuwa vinamfinya, inamfinya ndo nikapata enka. Si wote tunabanaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinyo. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo kufinya viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tucheza mpira tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Sasa nakwambia kapata enka. Afadhali angesema angepata lengelenge. Ina enka na kiatu kukubana.
Hayo ni maneno ya Mr. Haji Sunday Manara akimwambia Mwakinyo baada ya kupoteza pambano ambalo Mwakinyo alitoa visingizio vingi sana. Vingine alisema ni begi, mara henka, mara viatu. Kwa hiyo visingizio ni vingi. Basi ndugu Haji Sunday Manara, kama tulivyomzoea, mzee wa maneno 100, alimshukia Mr. Mwakinyo kwa hayo maneno ambayo umeyasikia hapo mwanzoni. Usisahau kusubscribe hapo chini. Naitwa Nicholas. I'm out.